Kwenye Ana kwa Ana katika siku ya leo. Leo tunazungumzia masuala mazingira, hususan mabadiliko ya tabia ya nchi na mchango wa vijana na pia mchango na juhudi za kujaribu kutafuta haki pale wawakilishi, wajumbe na viongozi watakapofika Paris nchini Ufaransa kujadili swala hili. Kunatakiwa kufikiwe mkataba maalum ambao utaweza kufikia mwafaka na kuweza kuyasaidia mataifa yanayoinukia, hasa hasa mataifa maskini ambayo yanaathiriwa zaidi na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kabla kuendelea na mjadala, basi tupate kuwasikia viongozi wanasemaje kuhusiana na swala zima, hoja nzima hii ya mabadiliko ya tabia nchi.
So in Paris, we're pushing for an agreement that does three things. First, it reflects those ambitious climate targets from all countries. Second, it puts in place a long-term framework and provides incentives to countries to ratchet down their emissions over time in a transparent way, bringing accountability to all of us. And third, it provides financial and technical support to the poorest and most vulnerable countries. So we know there's no magic solution to climate change, but the deal that we are working on collectively in Paris will reduce carbon pollution and the impacts of climate change, so success in Paris is really critical.
He is the Pope, the Pontifex of the Catholic faith. But actually, I sense in all communities across religious boundaries and national boundaries an interest and an appreciation for the way he speaks to us that is not bound by a particular religious outlook, but really by something that brings us all together. It's a sense of common humanity. And he speaks to those issues without political calculus. He speaks to it in a sincere way. He speaks truth to power. Power of politicians, power of nation states, but also the power of each, and I think that is perhaps the most important part, the power of each one of us to either be passive and watch or to take responsibility and act. And that is why I think his influence is so extraordinarily widespread.
Na kauli hizo za viongozi kutoka Marekani, kadhalika mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la mazingira UNEP Achim Steiner akielezea mtazamo na swala lenyewe na uzito swala lenyewe ambalo ni muhimu na ndilo litakalojadiliwa huko Ufaransa ifikapo tarehe 30 mwezi huu wa Novemba hadi tarehe 11 mwezi wa Disemba. Na ili kuweza kupata mtazamo sasa wa humu nchini, juhudi ambazo wanachukua wanaharakati kujaribu kusongeza mbele ya ajenda ya kutaka Afrika ipewe haki. Katika kikao hicho amejiunga nasi hapa studio Mithika Mwenda, yeye ni katibu mkuu katika PACJA. PACJA ni muungano wa mashirika ya kutetea haki na kulinda mazingira humu katika bara la Afrika. Kwa hivyo ni mashirika mengi yameungana pamoja, yote kwa pamoja yanasaka haki katika masuala ya mazingira. Kadhalika amejiunga nasi Freda Kula. Freda Kula ni balozi wa Kenya katika mabadiliko ya tabia nchi. Kadhalika pia ni kiongozi ya marais wa msafara wa baiskeli ambao ni wanaharakati wanashinikiza mabadiliko ya tabia ili kuweza kuokoa mazingira ukizingatia mabadiliko ya tabia nchi. Karibuni kwenye mazungumzo ya leo.
Asante, asante.
Leo kidogo changamoto ya usafiri, maana hali ya hewa imebadilika kama tunavyoona, hali ya hewa imebadilika na mvua zimezidi, sasa zinakuwa hazitabiriki. Mnasemaje hiki kikao kijacho, unahisi vipi Mithika?
Asante sana Thelma. Na wacha nishukuru kwa kutuita katika shirika hili la QTV. Macho ya dunia tunasema yanaangazia Paris kwa sababu huu mkataba tunaotarajia ni muhimu sana kwa uongozi sio wa mataifa ya Afrika bali ni pia mataifa kwa dunia nzima, kwa sababu swala la tabia nchi, climate change, imekuwa sio swala pekee la kimazingira vile tunavyoviona, na hiyo ndio juhudi sisi tukiwa wanaharakati tunasema ni lazima tuangazie macho yetu tuone ile impact ya tabia nchi kwa uchumi wetu, kwa elimu yetu, kwa mazingira pia, kwa kila kitu kile tunachofanya.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nataka kukurudisha kidogo nyuma kidogo. Mwanzo wakati hayo mazungumzo yalianza, huu ni mkutano wa 21.
Naam.
Kwa hivyo kumekuwa na mikutano mingine 20 tangu tufikie hii ya kujadiliana ni vipi tunaweza kuangazia ama tunaweza kucontrol hizi gesi za viwanda tunazoziita greenhouse gases.
Naam.
Kwa sababu hiyo ndio imesababisha madhara unayoona mpaka saa hii. Hii El Nino ni madhara tunayoona kwa muda, muda kwa muda. Kwa hivyo sio ile ilikuwa patterned kind of rainfall ile tulikuwa nayo kitambo, na hayo ndio zile zinaitwa manifestations za climate change, hii tabia nchi.
Naam. Na tukija kwako Fred kidogo, wewe ni tuseme ni balozi na mwanaharakati wa aina yake, mnatumia baiskeli ili kujaribu kushinikiza mabadiliko ya jinsi watu wanavyoishi ili kushinikiza mabadiliko katika hali ya mazingira. Kwa nini mkaamua mutasogeza mbele hoja hii?
Asante sana Thelma. Kwangu leo hii ni furaha kubwa sana. Kwa niaba ya vijana wa nchi hii, mimi naweza sema hii ni kama ndoto ambaye imetimia, kwamba mara ya kwanza kijana wa Kiafrika atasikika sauti yake akiambia viongozi tupe nafasi.
Naam.
Tulionelea, kwanza nataka kushukuru organization kama PACJA, organization kama KYCN, Kenya Youth Climate Network, We Have Faith and many others ambao waliniita on board kama mwanabaiskeli.
Kidogo nikukatize, tunaona hewani watu wanapeleka baiskeli huku ni Manila. Ni weekend iliyopita walikuwa wana maandamano ya aina yake ili kujaribu kushinikiza watu kubadili mifumo ya usafiri ili kuweza kupunguza gesi ambazo zinaleta sumu hewani, zinachafua mazingira kutoka kwenye magari. Unadhani kwa nini kwa bara la Afrika ni vigumu kuwa na mifumo kama hii ya usafiri ambayo watu wanakumbatia?
That's a very good question, Thelma. Kwa sababu Kiafrika ukiona mtu ukiona mwanabaiskeli barabarani inachukuliwa kwamba that's a poor man's means of transport. Kule nje Europe, China ama na nchi kama Netherlands wanachukua ni kama njia ya kawaida tu ya kusafiri. Haina gesi, ni ya kufanya, ina manufaa yake, mazoezi, unakuwa healthy.
Mazoezi.
Lakini hapa Kiafrika sasa tunakuta kama tunaipokea na uzito kiasi kwa sababu tunaona kama ni jambo ambalo limedharauliwa kiasi.
Naam.
When I was growing up, wakati tulikuwa tuko watoto, tulikuwa tunaendesha baiskeli. Jambo la kawaida, ukitumwa dukani, jambo la rahisi sana, unaenda vizuri. Na kule mashambani hewa haijachafuka. Lakini ukija hapa mjini magari yamejaa, yamefurika. Lakini ukionekana barabarani ukijaribu kupenya kidogo, hawakupi nafasi, maana hakuna hata barabara yenyewe. So kijana Kiafrika anasema mimi nafasi yangu iko wapi?
Je, mkijaribu kusogeza hoja kama hii ya kubadili mifumo ya usafiri ambayo inaendana na mazingira na kujaribu kuishirikisha serikali katika nyanja yoyote ile, mnakutana na changamoto za aina gani?
Wow. Changamoto zipo. Mimi naweza sema tuko na hizi bodies ambazo zinatuongoza kama wana baiskeli, lakini hazijakuwa channel vizuri sana kwa kijana wa kinchi yetu kwanza, naweza sema kinchi nchi ya Kenya. Imebaki tu kwa ndoto kwamba mimi nitawahi fanya hii baiskeli yangu kwa manufaa ya nchi yangu lini, itafikia lini? Maana we've taken it like ni sports ambayo inaleta mapato kidogo tu, lakini hatuioni. Mimi kama Fred nilikuwa nafanya hii spoti miaka nyingi zilizopita hadi nilipopoteza mkono kwa ajali ya barabara. Matatu ilinigonga nikaribu kupoteza maisha yangu. Lakini niliapa ya kwamba kama Mungu atanipatia uhai tena, nitawahi kufanya kitu kwa ajili ya nchi yangu na kwa ajili ya Afrika. Ilikuwa ndoto tu, ilikuwa maombi.
Naam, naam.
Wacha niongeze. Kuna hii changamoto ni mingi sana, sio hapa Kenya, kwa sababu kubadili mfumo wa vile tunavyojua maisha ni ngumu sana, na ndivyo hata hayo majadiliano huko Ufaransa yanakuwa ngumu, kwa sababu utaambia mtu wewe utaacha kusafiri kwa gari urudie Baiskeli ama urundie punda kwa sababu hatutaki kuchafua mazingira.
Kuchafua mazingira.
Hiyo ni shinda kubwa sana, na ndiposa watu wengi hawaelewi hii shinda ya tabia nchi. Na ndiposa tunaleta watu kama Friend, tunaleta wengine viongozi. Wiki iliyopita huo mkutano unaona ukiwa huko Ufilipino, ni kama ingine, tulikuwa na mikutano mingi wiki iliyopita. Tulikuwa na mkutano wa wabunge wa Afrika hapa Safari Park.
Naam.
Tulikuwa na mkutano wa viongozi wa kanisa hapa All Africa Conference of Churches. Tulikuwa na mkutano wa vijana University of Nairobi. Tulikuwa na mkutano mwingine wa watu wengi sana. Na vile tunataka au waendesha baiskeli na hao wengine, ili ni juhudi ya kufanya tu ili watu wajue kweli hii tabia nchi sio shinda iko mbali, ni shinda iko hapa.
Iko hapa hapa. Naam.
Ukiwa mkulima ni lazima ujue kwamba hayo mabadiliko yanakuaffect kwa njia moja na nyingine, na ni lazima urundie ile mifumo ya ukulima ya kutotegemea mvua, kwa sababu hakuna mvua. Kama uko Northeastern unategemea mifugo, unajua kutakuwa na kiangazi munda kwa munda, utajimundu hivi, utafanya nini ili uweze kuadapt kwa hii problem. Kwa hivyo ni mambo mingi sana, lakini shinda ya tabia nchi sio shinda ya hapa Kenya, sio sisi tumesababisha. Imesababishwa huko Marekani, imesababishwa huko nchi zilizostawi kwa sababu ndio wamepiga hii magesi ya viwanda mingi.
Nchi zilizostawi.
Kwa sababu tukienda Paris, kwa hivyo ni lazima tuangalie yule amesababisha hii shinda atafanya nini kusaidia huyu mkulima mdogo.
Naam, swali langu, je, unadhani Afrika itatendewa haki katika vikao hivi na kutatokea mkataba ambao unashinikiza mataifa tajiri, fanyeni hivi, punguzeni gesi za viwanda au na muwalipe wale wa Afrika fidia kwa sababu ya athari?
Thelma, mimi naamini kwamba time has come kwamba Afrika isikizwe na sauti inatoka kwa vijana. This is the future. This is the voice of Africa. We are saying, tunasema kwamba jameni, mmeongea sana kama viongozi, lakini wakati ni huu. Na wakati ni huu vijana wapewe nafasi kwamba ni hao vijana sisi wenyewe kama wanabaiskeli kutoka kijijini tutaweza kwenda mashambani kuongea na watu wetu. Mimi nikiendesha baiskeli nikienda, just an example, vile tulitoka Busia all the way mpaka Namanga, along the way tulikuwa tunazungumza na local communities. Ni rahisi sana kutangamana na hao watu local, kwa maana anaona wewe ni mtu wa klasi yake, anakusikiza. Just unlike ukikuja na Prado, ukikuja na hizi mabasi kubwa kubwa, alafu usimamishe kule kijijini, wanakuona uko mbali na wao.
Wanakuona uko mbali huwafikie.
Wanasema wewe unakuja kutuelezea mambo ya climate change. Wewe unajua kile tunapitia huku mashambani. Unaelewa? Kwa hivyo mwana baiskeli, I think this is the time the world should listen to us. It's just an idea, it was a good idea, and this is a reality now that cyclists can go to the rural community and talk to their people.
Naam, kumalizia, tumezungumzia masuala ya usafiri na masuala ya kubadilisha mfumo wa kilimo. Kuna suala la kubadili mifumo ya kutafuta nishati humu nchini, nishati mbadala, kutumia miale ya jua na kutumia nguvu za upepo. Kwa nini unadhani mpaka sasa sio rahisi kwa sisi kukumbatia nishati hizi?
Sio rahisi kwa sababu ya teknolojia ile inayohitajika. Na ndiposa katika hayo maazimio tunatarajia, tunasema Afrika imebarikiwa kwa hii miale mingi, tuko na jua chungu nzima, lakini hatutumii hizi. Hatutumii hizi kwa sababu hatuna hela kuweka hizo kutengeneza kama Olkaria kwa mfano. Hizi zinawekwa huko Turkana ni mingi sana, lakini ukiangalia ni pesa mingi chungu nzima, na ni lazima tupate. Kwa hivyo ile swali tunauliza, tuko na hizi na sisi hatujasababisha hizi shinda, ni nani atatupea hiyo pesa? Na ndivyo tunataka sauti ya vijana, tunataka sauti ya Afrika iwe kubwa huko, ili tuweze kuitisha ile iliyo haki yetu. Lakini hata hapa kwetu Afrika ni ngumu, na ni ngumu kwa nchi kama Kenya inayoendelea, na ni lazima tuwe na ile inaitwa sacrifice. Na swali ni kwamba Kenya Itafuata ile mienendo ya wale waliosababisha hii shinda ili tuharibu mazingira vile walivyofanya, ama tutategemea ama tuegemee hizi renewable energy for instance. Kwa hivyo sasa ni swala kubwa sana, ni swala la kimaendeleo na ni lazima tujiulize ni njia gani tunataka kwenda ili to safeguard the future na hayo mambo mengine. Kwa hivyo ni swala gumu sana na ile nilikuwa nauliza viongozi wetu saa hii tunajua iko haya madhara na yamesababishwa na hii mambo ya petro na nini.
Naam.
Na Kenya right now we are exploring a lot of oil. So it is ni irony. Tunajua kuko na shinda, kwa hivyo tutaacha ile tunafanya huko Turkana na hii mingine ili tuchangie kwa mazingira yajayo, ama tutaendelea tu na hiyo energy mix. Kwa hivyo ni swala kubwa sana, na ndivyo hayo majadiliano sio ya hapa pekee, ni ya hapa mpaka huko Paris, na hiyo mkataba itakuwa ikijadilia hayo mambo yote.
Naam, kumalizia, tunavyozungumza Paris na Ufaransa kwa jumla wanaomboleza baada ya shambulio la kigaidi lililotokea Ijumaa iliyopita. Unadhani kikao hiki cha mwisho wa mwezi kitaathirika vipi? Kwa kifupi, muda wetu kidogo umetupa kisogo.
Nadhani kuna vile itaathiriwa kidogo kwa sababu mambo ya security ni mambo ambaye ni ya ulimwengu mzima. Watu hawana hiyo uhuru kwenda pale vile walivyotarajia kuwa na amani, lakini jambo la amani tunawekea Mwenyezi Mungu. Mimi naamini ya kwamba hii ni shetani ambaye shetani anajua vizuri sana ambaye watoto wa Mungu wanajaribu kuokoa
Ulimwengu.
ulimwengu. Lakini naye shetani anajua jinsi ya kushtua watu, ya kuingiza uoga. Lakini tuko determined. I believe the whole world should rise up above that and say now or never.
Sentensi ya mwisho.
Yeah, nataka kurudia hivyo amesema kuko na shida. Kuko na shida kwa sababu mavuguvugu ya dunia yalikuwa yamepanga kuwa na mikutano badala.
Naam.
Na nimesikia ile ripoti niko nayo ni kwamba hiyo imesimamishwa. Kwa hivyo hiyo itakuwa na madhara kweli, kwa sababu tulikuwa tunataka pressure kwa viongozi wetu kuwa na ule mkataba utakaotupea Afrika ile nguvu, ile haki.
Naam.
Lakini tumesikia hata kuna limitation. Niliongea na French Embassy hapa, wakaniambia hakuna shinda ya passport za kwenda, visa za kwenda huko.
Naam. Visa.
Lakini huko tuko na shinda, na ndio tunasema viongozi wetu wasiangalie hiyo madhara imekuja ili wakatel freedom ya watu kukutana, kwa sababu hiyo itakuwa na madhara hata kwa huo mkataba kwa sababu ya hofu.
Kwa sababu ya hofu. Naam. Naam. La kumalizia.
Thelma, naweza sema jambo moja la mwisho kuhusu hii caravan ambayo imeendeshwa kutoka kule Maputo.
Maputo, naam.
Niko hapa kwa niaba ya vijana wa Afrika na naamini ya kwamba wananitazama asubuhi ya leo. Mimi nilikuwa kama kiongozi wa Kenyan chapter na viongozi walikuwa wengi kule kutoka Maputo wakiachiana South Africa, Namibia, hivyo hivyo wakikuja Botswana, Zimbabwe, Zambia, Malawi, Tanzania, Kenya na Uganda. Na hizi nchi zote ni hao vijana walijitolelea, na hao vijana walinyeshewa, na hao vijana walipitia changamoto si haba. Wengine walianguka, wengine waliumia. Lakini naomba tu kwa niaba yao viongozi wetu watusikize, waseme hii ndio wakati vijana wamewahi kufanya jambo moja la maana. One thing that they need support. Ulimwengu inafaa kusikiza vijana saa hizi, na hii kitu lazima ifanyike.
Naam, ni Fred Akula, yeye ni balozi wa Kenya kwenye swala la mabadiliko ya tabia nchi, kadhalika ni rais wa msafara wa baiskeli wa kushinikiza mabadiliko katika masuala ya mazingira ili kuweza kunusuru ulimwengu hususan nchi ya Kenya kutoka athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na amejiunga nasi pia Mithika Mwendwa, yeye ni katibu mkuu katika shirika la PACJA. PACJA ni muungano wa mashirika ya kutetea Haki na kulinda mazingira. Wote hawa sauti yao, kauli yao ni moja kwamba ipo haja ya Afrika kupewa nafasi kusikilizwa na kisha baada ya hapo kufikia mwafaka ambao utainusuru Afrika na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Shukrani sana umeweza kujiunga nasi katika Ana kwa Ana siku ya leo. Mimi ni Thelma Mwadzaya na kutakia siku njema. Kwa heri.